Hasa kipindi hiki cha uchaguzi, ni namna gani tunajipanga kuhakikisha chama chetu kinafanya nini? Kinashinda. Sasa hivi sio kipindi cha kusema tutafanya nini, ni kipindi cha kusema tulifanya nini, tumetekelezaje ilani yetu, na wanaotakiwa kujua ni nyie, ili kukiwa na mashambulizi mnakuwa na majibu. Sasa naomba mwe mnapata nafasi wakati mwingine kujua tuliahidi nini kwa wananchi, tumefanya nini. Na huwa tunanadi mafiga mangapi jamani? Matatu. Tunaweka gunzi kwenye mafiga. Ukiweka gunzi linafanyaje? Ile inaita ni betri ile, haiwaki. Ehe. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu Samia. Hebu tumpe makofi mengi sana. Tulipokuwa kwenye mkutano mkuu wa chama, ilisomwa utekelezaji wa ilani kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi watu walivyohamasika kwa utekelezaji mzuri. Wanasema tuliahidi treni ya umeme. Treni ya umeme si ipo? Ndio. Inatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma? Ndio. Tuliahidi bwawa la Mwalimu Nyerere, si umeme unawaka? Ndio. Barabara na kadhalika na kadhalika, shule kila mahali, vituo vya afya kila mahali, barabara zinang'ara. Sasa wanasema tunasubiri nini kuwatangaza hawa watu wawe wagombea? Na anayetangaza ni nani? Ni mkutano mkuu. Nafikiri mliona siku ile, siku moja hiyo hiyo tukakamilisha nini? Taratibu zote, tukamteua mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea, na mgombea mwenza akatuletea jina yeye Dr. Nchimbi ambaye ndio katibu mkuu wetu. Kwa kweli ukumbi ulifanya nini? Ulilipuka. Tanzania nzima hilo limeungwa mkono, hata huku Mbeya hilo limeungwa mkono. Kamati ya siasa yetu nayo iliunga mkono hilo azimio. Na sisi kikao hiki nafikiri kwa umoja wetu tunaunga mkono, au sio? Ndio. Na hiyo ilitokana na utendaji, utekelezaji mzuri wa nini? Wa ilani yetu. Kwa Mbeya vijijini tumefanya vizuri kupindukia. Vijiji vyote vina umeme sasa hivi. Vyote. Kama hakijawashwa umeme kijiji chako, jue kuna matatizo. Umeme kila kijiji umefanya nini? Umefika. Wapi umeme hauja? Kijiji gani umeme haujafika? Anyoshe mkono.
Vitongoji tu.
Mimi nimeuliza vijiji. Sasa wewe unasema vitongoji tena. Hakuna? Ndugu yangu, sherekea ulichonacho. Nimesema nyie mmevaa hizi, usianze tena unaanza kutoa ahadi ya kwamba bado vitongoji. Unakwenda kumuuza mwali sokoni, huseme kanga yake bado yuko kwa fundi, au sio? Tumemaliza vijiji vyote na sasa hivi tunakwenda wapi? Kwenye vitongoji. Na kwenye vitongoji tumeshaanza. Tulikuwa sisi tupate 15, lakini vitongoji vyote sasa hivi vimeorozeshwa. Hebu tumpigie makofi mheshimiwa. Maji, hata kule ambao hakutegemea maji yamefika.
Amina.
Mradi wa maji Shizuvi hapa. Shizuvi, miradi miwili, au sio? Ya nguvu. Izira wapo? Izira, sema kuhusu mradi wa maji.
Tayari tumepata.
Bilioni 1.5. Fikiria, bilioni 1.5 mradi wa maji.
Mbalizi Shigamba.
Mbalizi Shigamba. Lakini niwaambie siri moja. Hata leo pamoja ni ya vumbi ya kokoto, hamna barabara nzuri kwa Mbeya vijijini au kwa mkoa Mbeya ya vumbi kama Mbalizi Shigamba. Uongo kweli?
Ni kweli. Unateleza.
Sasa kuna mtu anayelalamika barabara, seme wewe unayelalamika barabara, hebu twende uangalie kitu cha kulalamikia. Lakini hata hivyo, barabara ya Mbalizi Shigamba, mkandarasi wa kujenga kwa kiwango cha lami yuko site.
Hebu ongezeni makofi basi. Nasema ongezeni makofi kwa vile kuna watu wanachukia, hawapendi. Hawataki maendeleo, wanataka maendeleo ya kwao tumboni. Ukizungumzia barabara ya Mbalizi Shigamba wananuna. Leo hii mkandarasi yuko wapi? Yuko site. Lakini alipoanza akakuta kumbe tulijenga mabomba ya kuleta maji Mbalizi yameingiliana na hiyo barabara. Kuna nguzo za umeme. Sasa nguzo za umeme inabidi zitoke, mabomba inabidi yatoke, nayo ni gharama. Sasa hiyo sio bajeti ya nini ya barabara. Kwa hiyo kidogo nafikiri kuanzia wiki ijao wataanza kutoa miundombinu ya mabomba na miundombinu ya umeme. Lakini tumeombea kilomita 10 zianzie Mbalizi na kilomita 10 zianzie Shigamba. Wamesema Shizuvi wamo eh? Sasa Shizuvi, ile barabara ya Ilembo Isonso tumepewa pamoja na barabara ya Mbalizi Mwala. Kuna wa Mwala yupo hapa? Hizo barabara mbili zimepewa bilioni 2 na milioni 600. Bilioni 2 na milioni 600. Haijawahi kutoka. Hiyo ni bajeti ya wilaya nzima. Tumezipata kwa vile mama anaipenda Mbeya vijijini. Ametupa, amesema kawatengenezei watu wa Isonso barabara nzuri. Inawezekana tukapitia na Mwala. Huko Mwala tunajenga shule ya wasichana ya bweni inaitwa Pareto Girls Secondary School. Mambo yanakwenda.
Amina, amina.
Mambo yanakwenda. Lakini tunajenga barabara 4. Wakati mwingine watu hawana macho.